Gilly Bonny Online TV.
Tunahitaji kujenga chama kinachokuwa na uwezo wa kujitegemea. Na ndugu msajili, ulisikie hili. Manake serikali inafikiri chama hiki kinategemea sana ruzuku. Utasikia kila siku ruzuku, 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 ruzuku. Peoples, tunapokwenda kuanzisha mfumo wa kidijitali, yako mambo kadha wa kadha ambayo tunakusudia kuyafanya. La kwanza, tayari tumeshaanzisha database ya chama, Chadema Membership Registration System, na data zake ziko ndani ya mifumo ya TEHAMA na nyingine zimehifadhiwa mawinguni huko. Kwa hata mkizitafuta mtazikuta. Lakini katika Chadema Dijitali tunayoizungumza, baada ya kutengeneza mfumo huo, tuna masuala ya mawasiliano ambayo tunaweza kuyafanya moja kwa moja na wanachama wetu zaidi ya milioni 6.5. Digital Communication and Information System. Tunafanya mabadiliko ya katiba leo kuruhusu hata baadhi ya mikutano ya chama isiendeshwe kwa vikao vya kukaa watu. Yuko mtu London, mwingine yuko Brussels, Tundu Lissu, mimi niko South Africa, Mheshimiwa Halima Mdee yuko Johannesburg, kuna mwingine yuko Rio de Janeiro. Tunakaa kikao kwa video teleconference, tunafanya maamuzi ya chama. Peoples, tunakwenda kufanya mambo ambayo hayajafanyika nchi hii au Afrika kwa chama chochote cha siasa. Kuanzia mwaka huu tutafanya kitu kinaitwa digital campaign. Yaani msifikiri kampeni ni mikutano ya hadhara tu. Tutafanya digital campaign, tutafikia mioyo na roho za Watanzania wote kupitia mitandao. Ndugu viongozi, mfano rais, leo television zote za nchi hii hakuna hata moja inadhubutu kutupa live coverage. Yaani woga uliojengwa kwenye taifa hili, uhuru wa vyombo vya habari haupo. Nisamee ndugu waandishi wa habari mlioko mahali hapa. Hakuna television hata moja, sio ya taifa, sio za binafsi, ambao wameridhia tuwalipe, sio tupewe bure, tulipe, waweze kurusha mkutano wetu live. Kila mmoja anaogopa. Tunataka lakini bwana MBOWE tusamee. Nchi gani? Lakini matokeo yake ya teknolojia, tunawaambia watu wetu wa vyombo vya habari vinavyobana uhuru wa watu kusikia na kujua vitafanywa irrelevant na online television zilizoko leo. Leo kwa ujumla wetu wa Tanzania ambao wanaangalia mkutano huu live nchini, kwa taarifa nilizozipata nikiwa pale, hadi sasa hivi zaidi ya milioni 3. Memsikia Lissu yuko Brussels. Hakuna TBC kule. Uongo? Hakuna Azam kule. Uongo? Lakini anawaambia tangu asubuhi anaona live kinachoendelea Mlimani City. Sio wakati wetu wa kulalamika, ni wakati wa kusonga mbele. Tena saa nyingine tunapopata changamoto zinatupa fursa ya kufikiri zaidi. Walitunyima mikutano ya hadhara Wakatufundisha mbinu mpya ya kufanya siasa. Tumeimarisha Chadema leo kuliko ilivyokuwa kabla ya mikutano kuzuiwa. Wametupa fursa ya kwenda kila kijiji, kila kata, kila jimbo. Vitongoji 64,480 vya nchi hii tumevifikia vyote. Kama viko ambavyo hatujavifikia havizidi 5%. Tunaweza kujidai kama chama kilicho tayari. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tunapozungumza fursa zinazotokana na TEHAMA, ni mambo makubwa ambayo wenzetu serikalini hawajaelewa. Sisi tutawafundisha kwa vitendo. Hiki chama leo sio cha kuendeshwa tena na ruzuku ya serikali. Hiki chama lazima kiwe na uwezo na kina uwezo wa kujiendesha chenyewe. Peoples, niwaambie vipi? Niwaambie vipi? Na ndugu yangu Sisti, unisamee leo mimi na wewe kama mtani wangu, lakini kwa nia njema tu, ili salamu zetu kawapelekee wenzetu huko juu. Chama chetu, ndugu viongozi na wanachama, kila mwanachama anastahili kulipa ada ya mwaka shilingi 1000 kwa mwaka, kila mwaka. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba wengi wetu hatulipi ile ada ya mwaka kwa sababu ya adha ya kuipeleka wapi ile fedha. Uongo? Lakini ni fedha kidogo sana. Kwenye vikao hivi vinavyoendelea, tunapendekeza tubadilishe ada yetu ya mwaka kutoka shilingi 1000 kwa mwaka kwenda shilingi 2500. Kuna mtu mwenye shida na hilo? Hebu nione mikono. Ni wangapi wanasema hicho kiwango ni sawa sawa, mwenyekiti, tuendelee? Wanyoshe vidole juu. Asanteni sana. Peoples. Maana yake ni nini? Naomba mnisikilize kwa makini. Leo hii chama hiki kinapata ruzuku ya shilingi milioni 280. Kwa mwaka mzima ni kama bilioni 3 na kidogo. Kwa mwaka mzima. Tunataka tujenge chama chenye ubora kwa sababu tumekubaliana ndani ya Chadema tunachukia umaskini. Uongo jamani? Nimesema jana na narudia leo. Kuna wengine wanahoji, oh, mnakwenda Mlimani City, mnajimwambi fine. Naambia ala. Wewe unafikiri wana Chadema wanastahili kwenda wapi kama sio Mlimani City? Lakini hiyo bilioni 3 ya serikali hiyo kwa mwaka, gharama tu ya kufanya mkutano mkuu na mabaraza kwa wiki mbili kama chama inatugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Kwa hiyo kwa vyovyote vile bilioni 3 haiwezi kukiendesha chama hiki kwa mwaka, na bado miezi 4 ijayo tunakutana tena kwenye mkutano mkuu wa kupitisha mgombea wetu wa urais. Na kama tukutana Mlimani City, tutakutana katika ukumbi mbora zaidi wa Mlimani City utakaokuwa umejengwa wakati huo, kama utakuwepo. Ndugu viongozi, peoples, kupitia digital platform zetu za Chadema Digital, tuna component inaitwa digital fundraising. Tunataka tuondoke kwenye utegemezi wa serikali.
Tuweze kujitegemea. Tumekubaliana hapa tukabadilishe ada ya mwaka iwe shilingi 2500. Kila mwanachadema katika wote tuliosajili nchi nzima vijijini, 90% wana simu za mkononi. Asilimia ngapi? 90%. Kila mwanachama akilipa shilingi 2500 kwa simu ni 2500, sema mara milioni 6. Bilioni ngapi hizo? Bilioni ngapi? Bilioni 15. Chama hiki leo tulikofika, mlikofika, tuna uwezo wa kukusanya shilingi bilioni 15 kila mwanachama akilipa ada yake ya mwaka. Mara 5 ya ruzuku ya serikali. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya kazi ya kuijenga Chadema kuanzia mwaka ujao Januari, sio kazi ya muda tu, yani sio temporary job, ni kazi ya wakati wote. Na ili kazi hii tuweze kuifanya full time, lazima tuwe na nyenzo. Lazima tuwe na nini? Tuwe na nyenzo. Kwa hiyo leo tutazindua hapa mfumo na tunafanya marekebisho ya katiba yetu kuweza kuruhusu maamuzi haya, ili kila tunachokifanya kiwe ni cha halali mbele ya sheria.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa wa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.